Sasa umejiri wakati wa kupata mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni, naye mwenzangu Geoffrey Nyongesa.
Wenyeji wa kijiji cha Kamanda Kuresoi, kaunti ya Nakuru wamebaki vinywa wazi baada ya msichana wa umri wa miaka 20 kudaiwa kumuua mwanawe wa miaka 4 na kisha kuweka mwili wake kwenye mfuko wa plastiki kabla ya kuutupa chooni. Inasemekana msichana huyo alimuua mtoto wake kwa kile alichodai ni kumkatizia starehe. Maafisa wa polisi wakisaidiwa na majirani walifanikiwa kuutoa mwili wa mwenda zake chooni, huku msichana huyo akifikishwa mahakamani mjini Molo kujibu mashtaka. Mwanamke mwenye umri wa wastani katika kijiji cha Gathiga, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, anapokea matibabu kutokana na majeraha yanayosemekana kutokana na ukeketaji wa lazima. Kulingana na mwanamke huyo, kuna genge la takriban watu 40 eneo hilo ambalo hulazimisha wanawake kukeketwa ili kuridhisha imani yao. Wanaoathirika na hali hii ni wasichana pamoja na wanawake wazima ambao hawakukeketwa udogoni.
Watu wengine wakakuja wakanishika shingo, wakanifuruta nguo, wakaanza kunikatakata sehemu yangu ya siri, kunikata na kunidugaduga tu na sindano.
Viongozi wa usalama kutoka kaunti ya Meru wamefanya mkutano kujadili namna ya kukabiliana na visa vya wizi wa kahawa eneo hilo. Wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Meru Julia Karuku, maafisa hao wamesema watafanya upelelezi kupitia mahojiano ya wakurugenzi wa kampuni za kahawa na kuongeza walinda usalama eneo hilo. Zaidi ya magunia 350 ya kahawa yenye thamani ya shilingi milioni 5.8 yamepotea tangu Januari mwaka huu. Maafisa wa Kenya Power kaunti ya Nairobi wamefanya msako katika mtaa wa mabanda wa Mukuru eneo la viwandani kuwasaka wafanye biashara haramu wanaunganisha umeme kinyume cha sheria. Kulingana na mkurugenzi wa kampuni hiyo Bernard Ngugi, wafanya biashara haramu hutumia nyaya zisizo salama kuunganisha stima katika hali inayosemekana kuhatarisha maisha ya wakazi.
We are arresting those who are found doing these illegal lines or even dismantling our own infrastructure to be able to vandalize our installation.
Na katika kaunti ya Kajiado, wakazi wamehimizwa kukumbatia upandaji miti na mbinu nyingine za kutunza mazingira ili kusaidia vizazi vijavyo. Shughuli hiyo inaongozwa na wakfu wa Optiven Go Green kwa ushirikiano na serikali kupitia wakfu wa Wangari Maathai, na Umoja wa Mataifa unalenga kuwatuza Wakenya wa matabaka mbalimbali katika vitengo 25 vya tuzo walizozindua mtandaoni kwa watakaokuwa mstari wa mbele kushiriki katika mikakati mbalimbali ya kutunza mazingira. Shughuli hii inafanyika huku ikiwa imesalia miaka 9 kabla ya muda uliotengwa na taifa kufikia asilimia 10 ya misitu nchini.
We are targeting 2 million people, the worst case scenario. The best case scenario, we are targeting 10 million people to start thinking about sustainability.
Geoffrey Nyongesa, NTV.